Idadi ya wagombea wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Taita Taveta imeongezeka hadi wawaniaji 10, huku Godino Mwasaru akiwa mgombea aliyejitokeza hivi punde zaidi na kuzindua rasmi azima yake ya kuwania kiti hicho akiwa mgombea wa kujitegemea. Akizungumza katika wadi ya Mwanda Mghange, kijiji cha Mbaramgondi, mwanasiasa huyo amesema hatua yake ya kuwania kiti hicho akiwa mgombea wa kujitegemea inatokana na kuongezeka kwa ufisadi na tofauti ya sera za vyama humu nchini. Baraza la wazee lijulikanalo kama Javungo limemuunga mkono Godino likisema kuwa sera zake za kuinua jamii kupitia elimu, afya na kilimo zitaleta maendeleo katika kaunti hiyo.
I'm really against corruption. Yeah? And sitaki kutaja vyama ama nini, unajua michujo vile inaendelea, kuna wengi wamelia. Yeah? It's not done fairly. Yeah? But ninasema ni sera muhimu ambazo zinahesabu ama it's what counts. Yeah? Yeah. Huh?
Kuambia kwamba Godino kweli ako na roho ya Taveta, amependa Taita Taveta, amependa kwamba hapa kuwe na mabadiliko, watu wakuwe proud kuwa wa Taita Taveta, eti kwamba ukija nyumbani kuna maji, kuna barabara na pesa mfukoni.
Ashughulike sana na vijana, kina mama na wazee. Akate na mkutano, waandike ni nini wanahitaji wenyewe. Hiyo ripoti akiichukua afanye naye kazi, atafaulu, hakuna shaka.